Kutumia nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyoiendesha nchi hii katika upande wa dini. Anatutendea haki sana, anaitendea Tanzania haki. Ni lazima sisi kama Waislamu tumuombee siku zote awe na umri mrefu, lakini Mungu amuongoze kuendelea kutuongoza ipasavyo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, umesema wenzangu wametoa viti, lakini rafiki yangu Kisamba naye amesema ameongeza viti. Hii yote ni kujenga Uislamu. Na mimi ni lazima Shabani Mrutu ndani ya manispaa ya Tabora kama mwekezaji, lakini vijana ambao tunawalea katika chuo chetu cha Tabora Polytechnic na kile cha Musoma Utalii, lakini na shule zetu nyingi ambazo ziko ndani ya manispaa ya Tabora na miradi yetu mingi haiwezi kuendelea kama amani haijatukuka ndani ya mkoa wa Tabora. Lakini kama Waislamu wenzangu ni lazima waniunge mkono kuhakikisha kwamba wanaleta vijana wao wasome katika vyuo vyetu pamoja na shule zetu, kwa sababu lazima tumkomboe mwana Tabora kwa kumpa elimu bora. Baada ya kusema haya, niwaombe Waislamu wenzangu. Shehe amesema kuna maturubai, kuna vipaza sauti. Sasa sijajua thamani yake. Nikisema tu kwa haraka haraka nitashindwa kupata majibu, kwa sababu unapoongelea maturubai na mahema hauwezi kujua anatakiwa kwa kiwango gani. Mimi niseme tu ndani ya baraza hili, mimi kama Muislamu lakini kama mwekezaji wa mkoa wa Tabora, nasema nitachangia shilingi milioni 5 ambazo hizi sitazitoa keshi. Mtaniambia niende nikanunue nini baada ya nyie kufanya research ya hicho mnachokihitaji na kukipa priority. Mtaniambia kama ni mahema yanauzwa wapi mnaoyahitaji, nitanunua mahema ya shilingi milioni 5. Mkisema mnahitaji vipaza sauti, mtaniambia kwamba kwa milioni 5 nitachangia wakati wowote kuanzia leo, kesho na hata kesho kutwa. Wakati wote mkiwa tayari, shilingi milioni 5 ipo inasubiri nyie mtoe maelekezo. Asanteni, wasalamu alaikum.